Jifunze kuweka mipaka kwa mfanyikazi wako wa ndani katika utendaji wake wa kazi. Mwandaji ni Benson Chonya, mimi naitwa Sylvester Kisia. Tuwe na mipaka kwa wafanyikazi wa ndani ili tudumishe mahusiano yetu ya ndoa. Wapo baadhi ya wanawake ambao wamedumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, lakini pamoja na kudumu kwao huko, wao wamekuwa wavivu sana katika shughuli ndogondogo zifuatazo majumbani. Wao akili zao zimeegemea zaidi katika kuona kila aina ya kazi inatakiwa kufanywa na wafanyikazi wao wa ndani, yaani houseboy na house girl, kitu ambacho kinapelekea michipuko isiyokuwa na msingi wowote ule ambao boss kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mfanyikazi wake. Sina maana kuwa na mfanyikazi wa ndani ni kubaya, la hasa. Ina maana yangu ni kuwa wafanyikazi wa ndani wanatakiwa wawe na mipaka katika kufanya kazi za majumbani. Zipo kazi ambazo ukiruhusu mfanyikazi wa ndani azifanye, basi kuna uwezekano wa kuvunja ndoa yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Kwa mfano, kumwambia mfanyikazi wako wa ndani apike chakula cha mumeo. Jambo hilo siyo sawa, kwani kufanya hivyo ni kumwandaa mfanyikazi wako kuwa mke wa pili. Hali kadhalika, kumruhusu mfanyikazi wake afue nguo za mumeo, afanye usafi wa chumbani unapolala na mumeo ni kitendo chenye kusababisha ndoa yako iingie kwenye giza nene. Hivyo nitamatishe kwa kusema, ikiwa unapenda mahusiano yako yafike mbali zaidi, jambo la msingi ni kuhakikisha unaweka mipaka ya mfanyikazi wako katika kufanya kazi. Pia jitahidi sana kile unachoweza kukifanya mwenyewe ukifanye wewe, ili kulinda heshima ya mumeo na mahusiano yako kwa ujumla. Mimi naitwa Sylvester Kisia. Nifuatilie YouTube journalist Sylvester Kisia, usubscribe, ulike, ucomment kwa video hizi na zinginezo.